Wenyewe kwenye kamati ya siasa, mpuzi mpuzi afyeka. Asubuhi tu huyo hafai, tunaondoa.
Na okay.
Niona kuwa na mjadala mjinga mjinga yote anayegombea atakatwa pale pale. Alafu kuniambia mtu atakuja gombee apambane na mimi eti kwa sababu jimbo ni kubwa, aje tu. Brother, mimi ni mafia. Yaani ulikuwa unijui. Mimi ni mafia, sio mafia, na hapo ameniongezeka nafasi ya kuwa mbunge. Balaa lake ni kubwa. Nikaona vijana wale ndio watuma gharama zito wananiandikia message kwenye Facebook. Wameona mtu wangu. Waliniandika wanasema Baraka ametutuma tukutukane, nikasema yes, tukaneni mtaishia jela. Mimi sio Malocha, nimesoma, nimefanya kazi ya tisi, usalama wa taifa kwenye kitengo cha kumlinda rais. Kwa hiyo mimi sio nimetoka mtaani barabarani. Watu wawili mimi na Mbogo tumekuja mkoa wa Rukwa kwa sababu maalum. Kwa hiyo mtu atakuja hela nyingi sana, alafu sitatumia nguvu nyingi, tutafanya tu mkasi Victor anaondoka. Kwa hiyo mimi jimbo sigawi, na nimemwambia waziri mkuu, tafadhali msigawe jimbo, nataka nionyeshe watu nidhamu. Mtu anayepanga safu anajisumbua, labda niwe nimekufa, hakuwepo pale, mimi ndio nitakuwa naongoza kila siku ngazi ya wilaya na mkoa.
Haya, asante.
Kwa hiyo
Na okay.
Asante.
ningekuwa kama mimi eti ndo natafuta ubunge.
Asante. Huyo bwana amesema mambo ya muhimu matatu. Jambo la kwanza, amesema yeye amefanya kazi kitengo cha kumlinda rais Ikulu, yeye ni usalama wa taifa. Jambo la pili, amesema yeye jimbo hagawi, na amemwambia waziri mkuu kwamba jimbo lisigawanywe na mtu yeyote anayecheza naye yeye ni mafia. Huyu, hii sauti ni ya mtu anayefahamika na sasa ni naibu waziri utumishi na utawala bora, anasimamia mambo ya idara ya usalama wa taifa na watu wengine. Imechezwa, iko kwenye public domain. Kwa nini pamoja na mambo mengine yote tumezunguka kwenye operation ya no reforms no election? Ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Katiba ya nchi yetu ibara ya 8 nitawasomea, inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Namba 2, B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Full stop. Sasa Kahama, mnisikilize kwa makini. Tunapomsikia mbunge huyo, tunaposikia sauti hiyo, bado mnaamini nchi ni ya kwetu? Bado mnaamini nchi ni ya kwenu? Bado mnaamini ndio mnaweza kuweka viongozi na kuwaondoa? Hapana. Huyu amefika sehemu anatuambia yeye ana uwezo wa kumwagiza waziri mkuu wagawe jimbo au wasigawe, wakate jimbo au wasikate, wananchi wapate mbunge wanayemtaka au wasipate, wananchi serikali iwajibike kwao au isiwajibike kwao. Hawa ndio watu walioko kwenye mamlaka ya nchi hii, ndio wanaotuongoza. Sasa ndio maana leo unaweza kujiuliza, jimbo la Arusha lina wapiga kura 600,000 halijagawanywa, lakini jimbo analotoka Tulia wanaligawa ili kumtengenezea nafasi ya yeye kupata jimbo analolihitaji. Ndio maana ndugu zangu, Chadema tumezungumza, ndio maana tumezunguka, tunasema tuna tume ambayo leo inaagizwa kwamba gawa jimbo au usigawe jimbo. Hiyo tume haina uhalali wa kusimamia uchaguzi utakaowaletea nyie viongozi, na nitafafanua. Sikilizeni ndugu zangu, kwa nini Chadema tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Uchaguzi ndio genesis ya kila kitu tulicho nacho. Leo nchi hii ni nchi iliyobarikiwa kuliko nchi nyingi sana duniani. Ni nchi ambayo ina madini ya kila aina. Ni nchi ambayo ina rasilimali za kutisha. Na Mwalimu Nyerere alisema Ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Wakati ule tulikuwa milioni 8, leo tuko milioni 63. Inahitaji ardhi. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Nchi iliyojaliwa rasilimali za kutisha. Mwalimu alisema nchi inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Ardhi tunayo. Na ukizungumza ardhi Kahama, unazungumza na vyote vilivyomo. Unazungumza kuhusu madini. Tanzania ni nchi pekee duniani inayotoa madini yanaitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo inatoa madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia. Yako Kabanga, Kagera, mkoa wa Kagera, kanda ya Ziwa. Ni nchi ambayo ina ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, Ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Ni nchi ambayo ina mbuga kubwa za wanyama kuliko zote dunia nzima, na nchi pekee yenye mbuga bora ambayo iko kwenye maajabu 7 ya dunia, mbuga ya Ngorongoro. Ukichukua Ngorongoro, ukichukua Katavi, ukichukua Mikumi, ukichukua Ruaha, ukichukua Selous, ukichukua Serengeti, ukiziunganisha kwa pamoja ni kubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi ukiziunganisha kwa pamoja. Mungu ametujalia sana. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ni nchi ambayo ina madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia, yako Singida na Selous. Ni nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina chuma. Tuna mlima wa chuma pale Liganga ambao tunaweza kuchimba miaka 100 kabla ya kununua chuma kutoka mahali pengine popote Tanzania hapa. Ni nchi ambayo ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ni nchi ambayo tuna bandari, mlango wetu wa bahari unaanzia Mtwara mpaka Tanga, kilomita 1600 na nautical maili 200 kuingia ndani. Tumebarikiwa kila kitu. Kwa nini watu wetu ni maskini? Narudi aliposema Mwalimu Nyerere, ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Leo tuna ardhi ina vitu vyote nilivyowaambia na vingine ambavyo sijavitaja, mpaka kopa, madini ya kopa yanayotumika kutengeneza nyaya. Hizi nyaya tunazotumia kusafirisha moto yanatoka Tanzania, yako Ruangwa na yako huku kusini. Tuna kila kitu ndugu zangu. Kwa nini sisi ni maskini? Mwalimu alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi hii kinachokosekana ni siasa safi na uongozi bora. Watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Watu wetu wanalala njaa katikati ya utajiri. Ni kama anavyoimba Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race, mbio za panya, anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu, katikati ya utajiri wajinga ni maskini Tanzania. Uongozi wetu, uongozi wa nchi ni tatizo. Ni uongozi ambao hauwezi kutengeneza uchumi, ni uongozi ambao hauwezi kujenga ajira, ni uongozi unaoua ajira za watu, ni uongozi unaowafanya muwe maskini, muwe tegemezi. Hebu fikiria hivi. Leo unaanzia Tarime kuna dhahabu. Nenda Musoma vijijini kuna dhahabu. Nenda Geita kuna dhahabu. Njoo Kahama, Msarara, Sorwa. Nenda Bukombe, nenda Singida, nenda Chunya, nenda Singida. Nenda kila sehemu ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Vijana wake hawana kazi, hawana cha kufanya. Iko hivi, unakwenda kwenye migodi. Migodi ya nchi yetu imekabidhiwa kwa Wachina. Wachina ndio wanaochimba dhahabu, wanaondoka wanakwenda kujenga nchi yao. Uongo kweli? Kwa nini wanawaambia vijana wa Kitanzania hamna uwezo, hamna mtaji? Nani duniani hapa? Ni serikali gani duniani hapa ambayo watu wake wamepata mtaji bila serikali kuwapa hiyo mitaji? Wajibu wa serikali